Uko tayari? Eh? Sema Baba, katika jina la Yesu, ibada hii, neema ya Mungu iwe juu yangu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Ibada hii, nguvu zako ikanifungue kwa damu ya Yesu. Nguvu zako ikanifungue kwa jina la Yesu. Andika nguvu ya mafuta. Nguvu ya nini? In bracket weka Roho Mtakatifu. Weka nini? Amina. Nguvu ya nini? Ya mafuta. In bracket Roho Mtakatifu. Pasipokuwa na nguvu nyuma yako, mwaka utakuwa ni mgumu kuliko unavyowaza, kuliko unavyofikiri.
Amina.
Amina.
Amen.
Usipoamua kuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako, maisha yatakuendea vibaya. Kwa nini? Kwa sababu chochote kile chenye uhai ama kisicho na uhai, nyuma yake ili ifanye kuwa bora inahitaji nini?
Mafuta.
Au nguvu. Amina.
Amen.
Inahitaji nguvu.
Amen.
Amen.
Amina.
So kama mwanadamu ambaye yupo katika ulimwengu, yupo kwenye dunia yenye vita, yupo kwenye ulimwengu ambao umejawa na hila, anahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu isivyo kawaida, kwa sababu pasipokuwa na silaha juu yako ni rahisi kushindwa katika vita ya aina yeyote unayopambana katika ulimwengu huu. Sema amen. Kwa sababu kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Mungu Roho. Hao wote ni wamoja katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amina kubwa na ubarikiwe. Aliye na Roho Mtakatifu, hata ungemkwaza kwa kiwango gani, hawezi akakwazika, kwa sababu kuna Roho anayemtia nguvu ndani yake. Shakatalaba. Aliye na Roho Mtakatifu hawezi akachoka, hata angepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sema amina na ubarikiwe. Aliye na Roho Mtakatifu, hata angetukanwa na mtu wa aina gani, hawezi akarudi nyuma, kwa sababu ndani yake ana Roho Mtakatifu. Mwezi huu wa pili ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya. Aliye na Roho Mtakatifu, hata angepita kwenye magumu kiwango gani, hawezi akajibishana na watu, hawezi akatafuta mchawi, kwa sababu ndani yake ana nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amina na ubarikiwe. Aliye na Roho Mtakatifu, hata angepita kwenye mtihani ambao unahatarisha afya yake, lakini anajua ndani yangu nina Roho Mtakatifu, anajua hapa ninashinda. Aliye na Roho Mtakatifu, hata angesikia habari mbaya juu ya kanisa fulani, hata angesikia habari mbaya juu ya nabii fulani, juu ya mtumishi fulani, hawezi akachoka, kwa sababu anajua ndani yake ana Roho Mtakatifu. Sema amina na ubarikiwe. Aliye na Roho Mtakatifu, hata angeachwa na mchumba, hawezi akaumia, kwa sababu ana Roho Mtakatifu.
Uachwe sana mchumba. Alafu yeye ndio anayelipa kodi. Yeye ndio anayekulisha. Ndio ATM yako. Ndio vocha yako. Unajikazia tu ukiwa kule ndani. Unajikazia ukiwa kule ndani. Unashangaa tu anaanza tu kuimba, sicheki na wowote, naulinda wangu moyo. Wakati huko unataka kufa. Wakati huko unataka kufa. Hiyo ndio ATM yako. Hiyo ndio chakula chako. Hiyo ndio msaada wako. Hiyo ndio kila kitu kwako. Lakini aliye na Roho Mtakatifu hawezi akamtegemea mchumba, maana anajua Roho Mtakatifu atamleta mtu wa kulipa kodi hata pasipokuwa na chochote. Haleluya! Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu huyo Roho. Kanisa la leo linahitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyowaza wewe. Mwanamke, mwanaume wa leo anamhitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyowaza wewe. Kwa nini? Roho Mtakatifu yeye ni mafuta mabichi ndani yako. Hata kama vyuma vitakaza kwa kiwango gani, kwa sababu kuna mafuta ndani yako, ni lazima yeye atakuelekeza kipi cha kufanya na kipi cha kutenda. Kuna ndoa nyingi leo zimevunjika baada ya kukosa kitu kinachoitwa nini? Roho Mtakatifu. Amen. Baada ya kukosa Roho Mtakatifu, kuna maisha ya watu yamekuwa mabaya kwa sababu wamemkosa Roho Mtakatifu ndani yao. Mtu anafanya kazi, anakutana na vita, lakini kwa sababu hana Roho Mtakatifu ndani yake, akaogopa kitu kinachoitwa nini? Vita. Wewe Mungu wako ameenda wapi? Ameenda kulala? Kwa nini uogope vita? Kwa nini uogope wachawi? Kwa nini uogope uganga? Kwa nini uogope kulogwa? Ninakuambukiza leo Roho Mtakatifu, popote utakaposimama utabarikiwa katika jina la Yesu. Kamata kichwa chako, sema: Baba, katika jina la Yesu, nijaze mafuta yako, mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Anza kuomba, mwambie Bwana, nijaze mafuta mabichi. Nataka nisikie sauti yako, nataka nisikie sauti yako. Mbona sauti yako haitoshi? Mbona sisikii sauti yako? Sikia sauti yako hapa ndio mwisho. Kwa nini usitoe sauti yako? Kwa nini usitoe sauti yako? Matendo ya Mitume mlango ule wa pili na mstari ule wa pili na kuendelea. Naomba mmoja anisomee.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwako wote mahali pamoja.
Pamoja. Amen.
Hebu sema walikuwako wote mahala pamoja.
Walikuwako wote mahala pamoja.
Aliye na Roho Mtakatifu anajua umuhimu wa kukusanyika mahala Nijibu kwa sauti.
Oh yes. Amina. Pamoja. Pamoja.
Anajua umuhimu wa kukusanyika mahali pamoja.
Amina. Pamoja. Amen.
Aliye na nguvu za Roho Mtakatifu anajua umuhimu wa kuwa mahali pamoja.
Oh yes. Amen. Amen.
Kanisa la leo kwa sababu limemkosa Roho Mtakatifu linafanya vituko isivyo kawaida.
Oh yes. Ndio. Amina baba.
Ukavu wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu humpelekea kufanya vitu visivyo na Mungu ndani yake.
Amina.
Sema amina.